Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Right, karibu ni kujuze na nikufahamishe taarifa ama updates ambazo tunazo na ni kitu gani ambacho kinaendelea uweze kufahamu kuhusiana na taarifa ama kuhusiana na msiba wa Dr. Reginald Mengi ambao umetokea mapema jana, na taarifa zilianza kusambaa kuanzia hiyo jana, na watu wengi sana wameonyeshwa kusikitishwa kwa namna moja ama nyingine na kuguswa kwa aina ya tofauti kuhusiana na taarifa za msiba huu. Of course ni msiba mkubwa na ni msiba ambao umelikumba taifa la Tanzania, lakini pia ni msiba ambao umekumba tasnia ya habari, na thubutu kusema hivyo kwa sababu Dr. Reginald Mengi ni moja kati ya watu ambao walikuwa ni wadau wakubwa wa habari ama sekta ya habari kwa ujumla. Sasa taarifa ambazo zipo ni kwamba utaratibu na shughuli nyingine bado zinaendelea nyumbani, lakini pia utaratibu wa kuweza kuhakikisha kwamba mwili wa marehemu unarejeshwa hapa nchini Tanzania kutokea pale nchini Dubai ambako ndiko mauti amemfika akiwa nchini Dubai. Mpaka sasa hivi bado hatujapata taarifa kutoka ndani ya familia ya Dr. Reginald Mengi hasa nini chanzo cha kufariki kwake ama ni kitu gani ambacho kimesababisha Dr. Reginald Mengi akaweza kufariki dunia. Hivyo vyote bado tunavifuatilia, tungali tukifuatilia, na tutakapopata taarifa basi tutahakikisha kwamba tunakujuza pia, unaweza kufahamu mwanzo mpaka mwisho. Vinazungumzwa vitu vingi sana, lakini kwa upande wa familia ama msemaji wa familia bado hawajatoa tamko lolote kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Nafikiri taarifa sahihi na taarifa rasmi tutazipata kupitia kwa familia ama kwa wanafamilia. Lakini wakati huo vitu vyote hivyo bado vikiwa vinaendelea, watu mbalimbali wameendelea kuguswa na kuonyesha kwamba wameguswa kwa namna moja ama nyingine. Watu wa kisiasa kwa maana viongozi wa kiserikali, lakini pia watu maarufu, wasanii na watu tofauti tofauti kwa namna moja ama nyingine, kama ambavyo walikuwa wanamfahamu Dr. Reginald Mengi, wameonyesha kuguswa kwa aina yake. Moja kati ya watu hao ni pamoja na mwanadada Wema Sepetu ambaye pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika RIP Reginald Mengi, alafu akamalizia akaweka vi-emoji vya kushukuru. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa official Alikiba ameandika poleni familia IPP, wanahabari, wanasanaa na Watanzania wote kwa ujumla. Mungu ampokee mzee wetu, mlezi wa wengi. Amen. Hashtag RIP Mengi, hashtag King Kiba. Hivyo ni kupitia kwenye peji za baadhi ya watu maarufu hapa nyumbani nchini Tanzania ambavyo bado wanaendelea kuandika ama wanaendelea kupost kupitia kwenye kurasa zao kuonyesha kwa namna moja ama nyingine jinsi ambavyo wameguswa. Baki na sisi ili mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu ama kuweza kupata updates zote ambazo tutakuwa tunazipata, basi jiunge na sisi kwa kusubscribe, alafu baada ya hapo taarifa zote zitakufikia on time. Zitakapotoka tu basi tutahakikisha tunakufahamisha na unaweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini kwa sasa ni hilo ambalo nimeona nikuletee na nikufahamishe ili uweze kufahamu. Mungu aendelee kuilaza roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. Kwa wakati mwingine tena tutaonana. Mimi ni Johnny Martin.